Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Mwanadada Hamisa Mobetto bwana, siku ya jana alikuwa Insta Live na alikuwa anafanya mahojiano na CEO wa kinywaji cha Belaire ambaye anaitwa Brett Berish.
Yeah. Okay.
Brett Berish. Hawa ni majina ya kizungu haya, Brett Berish.
Sawa sawa. Yep.
So alikuwa anafanya mahojiano na huyu jamaa na watu wengi tunamfahamu. Alifanya mahojiano na Sallam SK, alifanya mahojiano na watu wengi by the way.
Sallam SK. Okay.
So jana alikuwa anafanya mahojiano na Hamisa Mobetto, mwanamitindo, msanii wa muziki na mfanyabiashara, mwigizaji wa hapa nchini Tanzania.
Mwigizaji. Okay. Yep.
So Hamisa Mobetto jana alizungumza vitu vingi. Kwa nini sisi hatukuwaletea hii live au hii video? Ni kwa sababu tulikuwa tayari tumeshatoka nje ya ofisi.
Okay.
So tulikuwa kwenye mambo ya kifamilia, tukakuta tayari mambo yameshaendelea huku na tukasahau kuwaletea, lakini hakuna chochote kilichoharibika.
Sawa. Kweli.
Kila kitu kitaenda sawa na tutawaambia nini ambacho alikizungumza kwa upana na kwa kifupi zaidi.
Okay.
Sasa Hamisa, kwanza kitu kimoja ambacho aliweza kuulizwa ni kwamba wewe kama mwanamuziki, wewe kama mwanamuziki ungependa hapo baadaye ufanye collaboration na nani?
Okay.
Au ungependa ufanye ulikuwa unatamani, una ndoto za kufanya collaboration na wasanii gani kutoka nje ya Afrika na ndani ya Afrika?
Okay. Gani kutoka nje? Okay.
Nje ya Afrika ameenda moja kwa moja kwamba angependa kufanya au anatamani, ana ndoto za kufanya wimbo na Rick Ross.
Close.
Rick Ross ni moja kati ya ambassador mkubwa sana wa hiki kinywaji cha Belaire na kwa jinsi ambavyo anakipromoti ni kama vile mtu ambaye ana share.
Yeah, of course. Ana hisa mle ndani huenda,
Huenda akawa na hisa sio?
kwa sababu toka naanza kuona kipindi kile wakaja kufanya kazi na Diamond bado tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inaonekana sio tu kama ni ambassador lakini au ni ambassador wa kudumu. So unajua zile huenda.
Huenda. So wa kwanza kabisa Hamisa Mobetto ameweza kumtaja Rick Ross, lakini vile vile wakamtaja na Chris Brown. Kumbe Chris Brown pia. Kwa maana yake Hamisa Mobetto kumbe ana ndoto kubwa bwana.
Yeah, sisi kwa mchukulia kwamba Hamisa ni wasesema tu yeye na Whozu, kumbe Hamisa ni mtu mkubwa sana. Hamisa kumbe ana ndoto kubwa sana za kuja za kufanya kazi na wasanii wakubwa. Sababu unaweza kumchukulia kwamba Hamisa hajui kuimba, kumbe yeye mwenyewe anajijua. Siku nikipata mchongo na wasanii, na kwa sababu kwa mfano ile ngoma aliyotoa na nani yule ni Singa?
Singa.
Nani alitegemea kama Hamisa anaweza kafanya collab za nje, yani za Nigeria wapi? Kumbe yeye mwenyewe anajua kwamba hivi mimi ipo siku nitafika sehemu fulani nataka kwenye muziki. Watu wananichukulia poa, lakini mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuwashangaza.
Na hizi ndo collection.
Yeah.
Anaweza kumwambia CEO, bwana wewe bwana sikiliza mzee Brett Berish. Mwambie nani? Mwambie Rick Ross bwana, mwambie.
Tufanye mchongo. Kwa sababu labda hivi labda anayetaka kupewa ambassador Hamisa Mobetto.
Huenda huwezi ukajua.
Okay?
So ndani ya Afrika amemtaja Wizkid, amemtaja Davido, kina Burna Boy, unaona hao wasanii wakubwa wakubwa wale.
Kwa nini hajamtaja Mondi ndani ya Afrika?
Ndani ya Afrika Mondi atafanya na hiyo si ndani ya nchi.
Ndani ya kwamba ndani ya Afrika wewe unatamani kufanya kazi na nani? Yeye ametaja Wizkid na Davido. Kwa ndo wasanii ambao anatamani kwamba nikifanya nao hawa hivi tufika mbali zaidi. Umeona? Lakini kwa nini Mondi?
Mondi si nani? Mondi si hapa hapa mjini.
Sasa kwa kumbe Tanzania sio Afrika.
Mondi ni hapa hapa.
Yaani si ndani ya Afrika maana yake angemtaja na ya kuna Diamond Platnumz au ameogopa.
Angezua mambo.
Ameogopa kusema hivyo kwa sababu tunajua yani anajihofia, yani huenda anatamani kumtaja lakini akasema ngoja tu nitaje wengine tofauti na hapa nyumbani, kwa sababu nikitaja hapa nyumbani changamoto kubwa sana.
Angezua mambo.
Hata akisema kwamba Alikiba au Harmonize au nani, kwa maana yake sasa hivi amerudi kwa kina Harmonize, amerudi anamkubali Alikiba kuliko Diamond, kwa vitu kama vile. Kwa ameepuka, akabidi tu aende West Africa kule awataje wakina Davido na Wizkid, ndio anatamani kufanya nao kazi. Kwa maana yake unaona mtu ana nia, ana malengo ya kufika mbali zaidi kimuziki.
Labda ametaja pia watu ambao kidogo wamechukua Grammy.
Davido si hajachukua.
Wizkid.
Wizkid yes kachukua, lakini Davido mbona yeye yumo?
Sio kama kuchukua tu Grammy. Na sisi tukaamua tu kutaja wale ili aepushe ile na nili hapa hapa na hapa na pale mvutano. Unajua ubongo, sio unajua tunapenda kukuza mambo. Angetaja lazima angetaja hata angesema kwamba Tanzania labda anataka kufanya kazi na Harmonize. Ingekuwa kwamba Diamond ametemwa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amemkubali Harmonize, Diamond hawezi kitu, sio unajua zile. Kwa hiyo ibidi aende kule ili kupunguza maneno ya watu. Mimi nahisi hivyo. Ana akili sana, kafikiria mbali.
Na ni kitu kizuri.
Kafikiria mbali kwanza ili asije kuleta akachafua hali ya hewa kwenye mwezi huu, kwenye msimu wa mwezi Ramadhani. Kwa hiyo ibidi acheze aende mbali zaidi.
Kweli. Hapa hivi naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu hapo ni kipande kifupi ambacho wameweza kukichukua na wakakiposti wa Bongo Bongo. Huyu hapa anasema kwamba ujui kolabo ni nyingi, isije kuwa kama ile aliyofanya Diamond na Majizo. Jamani. Sasa kwamba huyu bwana asituchoshe bwana, hizo hela za kumlipa Chris Brown anazo, atauza Mobeto style yote na bado hela haitofika.
Watu wanatishia.
Acha.
Sometimes waga mtu anaweza akakutunuku tu akamwambia, yeah, akasema ngoja kidogo, ngoja tu nifanye naye kazi.
Kutokana na jinsia.
Inawezekana tu hata bure kabisa, sema ngoja acha nimbebe.
Hapo unajua kuna miujiza.
Watu wagatiza waga wanachukua kwamba kila kitu hapa lazima utalipa pesa, utafanyeje nini?
Ni kweli wale watu wanalipwa pesa kufanya nao collaboration na nini, lakini kuna miujiza.
Yeah, wanalipwa pesa. Mtu anaweza kumwambia tu fresh, mimi nafanya tu fresh tu bure kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza mimi bwana naanza kufanya na msanii wa Afrika mchanga bure.
Ya bure. Namtaka tu ni fresh tu yani kwa sababu nimependa kwanza, mimi appreciate na mimi nimependa.
Ngekewa zinaangukia popote.
Yeah, zina popote shangaa tu hapa hii hapa Zaila Metala mwambia basi okay, mtumie verse na mimi naingiza verse yangu hapa. Collab tayari inaonekana. Hamisa hapa featuring Chris Brown. Verse hapa anakuja na video juu.
Ila sikia gero za misaada hizo sijuaga video hawatoi.
Nasikiaga wanazinguaga video nini. So chikata hata nili ile ngoma ya Lil Wayne na Mondi.
Sasa ni hasa ni audio tu la nini sasa inakuwa ni shida.
Si ndio hata akina Sallam SK walikuwa wanaelezea ile ngoma ya Lil Wayne na Mondi. Walikataa wenyewe kutoa video wa kina Lil Wayne.
Hivi aga ipo kweli?
Ya ipo, wakasema sasa kwa nini sasa hii sisi kwa nini tena yani tukae tuna audio haina hata maana. Kwa sababu unafanya kazi na anasema kwamba tunafanya kazi na mtu mkubwa, tunataka tuonekane kwenye video zaidi, sio kwenye audio. Kwa sababu kwenye audio mtu anaweza kusema kwamba uongo, huyu sio Lil Wayne huyu bana, umeona kama vile mtu fulani au kajitungia ya mtu mwingine tena anaimba kama Lil Wayne.
Amejitungia tungia mtu mwingine.
Kwa hiyo wenyewe wana target video. Sasa video wale uongozi wa Lil Wayne wakakataa. Akasema okay, haina haja sasa ya kufanya hivyo. Kwa maana yake Chris Brown shangaa na mtu kuna video nitagharamikia mimi mwenyewe, ndio tufanye kazi. Huyu hapa Hamisa tunamuona yuko mambele. Piga bonge la video.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani yeye Rick Ross anasemaje? Kwa sababu kwamba kwani hao kina Wizkid wenyewe wanasemaje? Kwa sababu kwamba du, nchi hii ina vitu vya kipekee na watu wake ni wa kipekee. Hamisa uimbe na nani?
Mimi na Chris Brown.
Eti Hamisa uimbe na nani?
Rick Ross.
Lakini uwezo mambo yanabadilikaga haya. Wewe unaona mdharau leo. Anakuja kufanya watu mpaka yule ambaye mnamzania kwamba huyo Rick Ross ameshabaki labda kufanya tu na kina Diamond. Unaweza kashangaa Chris Brown, Hamisa Mobetto ndo kwa msanii wa kwanza Tanzania.
Yeah. Tanzania anafanya naye ngoma Kwa East Africa yote, kwa sababu kina Wizkid washafanya nao sana magoma kina Davido.
Hey. Hey.
Kwa hiyo East Africa inakuwa ndo Hamisa ndo wa kwanza. Hey, Hamisa ni katoa ngoma na Chris Brown, ndio hivyo. Watu wanaanza kusema kwamba kaishiwa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.